Na mtazamaji, tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, kama ilivyo ada, sisi Mbuyuni TV tunahakikisha kwamba tunakuletea vile vipindi moto moto na rukuki kupitia simu yako ya mkononi. Pakua matangazo yetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram, TikTok na YouTube channel kwa anwani ya @MbuyuniTV. Hii leo ni mtaa kwa mtaa kutoka hapa Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo nimetembelea hawa wenzetu Baba Musa Nails Kucha ambao ni mabingwa wa uwekaji wa kucha kwa wadada. Nazungumzia masuala ya urembo. Sasa kuna changamoto ambazo huwa wanapitia. Sasa tungetamani hii leo kuwasikia na kushare nao kwenye kupitia hii Mbuyuni TV. Mimi naitwa Friday Mwangomale kwenye kipindi hiki, bila shaka niko na kaka mkubwa hapa. Habari ya kwako bro?
Ah, si habari njema sana.
Safi kabisa. Kwa majina tunani?
Sasa naitwa Justin Florian Luwanga.
Mhm.
Ya, hilo ndio jina langu ambalo nimepatiwa na wazazi wangu.
Sawa sawa. Na hii Baba Musa Nails Kucha
Hii Baba Musa Nails Kucha, huyu Musa ni mtoto wangu.
ni mtoto wako.
Mtoto wangu pendwa sana.
Ndio maana unaita Baba Musa, si ndio? Bila shaka bana mtazamaji, kama nilivyomdodosa mwanzo kwamba hii leo tupigie story kuhusiana na issue nzima ya masuala ya kucha ambazo mnawabandika wadada ama urembo. Sasa nadhani nyinyi ndio watoa huduma wa hizi huduma. Sasa kuna changamoto ambazo huwa mnapitia hapa na pale, hasa nazungumzia kwamba vishawishi. Wakati huo maswali ni mengi mtandaoni kwamba hao watu bana wanakuja nusu nguo nusu uchi kwa ajili ya kuwatega. Kwa upande wako kaka mkubwa, moja kwa moja hili jambo wewe mnakabilianaje nalo?
Kwa upande wangu mimi niseme hainiletei changamoto kwa sababu kitu ambacho ukishaamua kukifanya ujue kwamba uko tayari na changamoto zozote zile ambazo zitajitokeza, kwa sababu naamini kila kazi ina changamoto zake. Naamini hata kazi ambayo unaifanya wewe ina changamoto zake, ila unajua namna na
Ina changamoto zake, jinsi ya kuzicontrol. Sasa bado iko hivi, by the way, anaweza kaja hapa mteja amevaa nguo ambayo ni fupi. Sasa wewe kwa upande wako unaweza kumsaidiaje?
kitu ambacho nakifanya, niko na taulo ambazo naweza kuzitumia kumstiri, kwa sababu inajulikana kabisa dada zetu ni watu wa kupenda kupendeza kulingana na ulimwengu wa sasa hivi ulivyo.
Lakini anapendeza kupitiliza ambapo mpaka sasa inakuwa kama yupo uchi, si ndio?
Ya, kwa hiyo nitakachokifanya mimi nachukua taulo nitamstiri kwa muda wangu ambao mimi nafanya kazi yangu. Nikishamaliza basi nitamwacha anaendelea na kazi yake.
Na kwenye upande wa familia, nazungumzia upande wa mwanamke, hii kazi yeye anaichukuliaje na hajawahi kukuletea vizuizi hata siku moja?
Kiukweli kabisa mke wangu mimi ilikuwa changamoto kidogo wakati naanza, sema tu kwamba ni kazi ambayo amenikuta nayo anaifanya inamuingizia kipato.
Ambayo inakuingizia kipato, inawafanya mwe hapa mjini Dar es Salaam.
Kwa hiyo ikafanya akubaliane na ile hali, mwisho wa siku akazoea tu, akachukulia kawaida ni kazi kama kazi zingine.
Kama kazi zingine.
Kwa sababu mimi nina familia yangu na mke na watoto wawili, mwingine anaitwa Musa, mwingine Faisal, nimepata juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo mke wangu anachukulia tu changamoto ya kawaida tu katika kazi.
Inshallah, inshallah. Sasa wewe kama kijana ambaye unapambana, huyu bagui kwamba hii ni kazi ya jinsia fulani, unapambana kuangalia maslahi yako pamoja na familia na maisha yako yanasonga mbele. Sasa bado turudi kwenye vijana ambao wapo kwa nyumbani, hawataki kutoka majumbani kwenda magetoni kujipambania, wanasema hizi kazi za kike. Wewe kwa neno lako la mwisho kwa sihi ama hawa ndugu zetu ambao hawajatoka wanahisi kwamba hizi ni kazi za kike, unaweza kuwaambia nini neno la mwisho?
Kiukweli tu niwaambie tu neno la mwisho kwamba hakuna maisha rahisi. Maisha lazima uyapambanie.
Hakuna kuchagua kazi.
Hamna kuchagua kazi tu, cha msingi tu ni kuangalia hiyo kazi unayoifanya iwe tu ya halali, unajipatia riziki yako kwa halali, basi hivyo unafanya kazi.
Ya halali.
Cha msingi tu wapambane.
Sawa sawa.
Kwamba hii kazi ambayo unafanya unaweza ukaidharau, huu ni kazi ya kawaida, lakini ni kazi ambayo
Maisha yako yanakaa vizuri kabisa.
inaendesha familia yangu vizuri kabisa, inaishi vizuri mimi mwenyewe. Si unaona kama hivi napanda kama hivi kwa ajili ya kazi hiyo.
Sawa. Naona blaza. Sawa. Sawa, mtazamaji wa Mbuyuni TV Digital, huyu hapo ni kaka mkubwa Baba Musa Nails Kucha ambaye niko nazungumza naye hivi punde kuhusiana na issue kubwa ambayo wanaifanya hii kazi, ni changamoto gani ambazo wamepitia, ametupitisha huko kutuelezea kwa ufupi kidogo. Wakati huyu anaitwa Baba Musa Nails Kucha, anapatikana Misumi ndani ya manispaa hii ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambaye anafanya huduma hizi kama kupaka rangi aina zote kwenye upande wa kucha. Wakati huo pia ana Anachora pia, anabandika kucha na kope aina zote. Kumbuka pia anafanya scrub za uso na miguu. Mpigie sasa kupitia namba 06 94 231 465, 06 94 281 465 ili upate huduma yako na kwa usalama zaidi, hasa kwa mke wako. Huyu pia ameoa, kwa maana hiyo zile mambo ya za ajabu hana. Ni mtu ambaye ana familia zake kwa mujibu nilivyoambiwa. Kama anatoka ni uongo, basi mtazamaji utaniwia lazi. Nikushukuru sana mtazamaji wewe ambaye tuliambatana sote mwanzo mpaka tamati, na tumefikia mwisho wa kipindi hiki, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vijavyo. Ulikuwa na mimi Mwangomale, bila kumsahau Baba Musa ambaye tulikuwa sambamba naye kuanzia dakika zile mpaka tumefikia dakika za mwisho. Alamsiki, pamoja sana.